Oye! Selina oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mbunge unayesubiri kuapishwa, karibu ongee na wana.
Moivo, kidumu Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kuwa hapa leo. Lakini niwapongeze kwa kuwa na subira, kutusubiri kwa muda mrefu. Lakini mwenyekiti, takuwa sina fadhila kama sintashukuru halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kupitisha jina langu mgombea wa ubunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nishukuru kamati yako ya siasa, kamati ya mkoa kwa mchakato mzuri waliofanya mpaka wakahakikisha kwa jina langu limeenda panapohitajika. Lakini nishukuru pia binti wangu Yanga amesafiri. Huyu ni mwanasheria, mmoja kati ya wanasheria watakuwa kwenye ofisi kuhakikisha kwamba anasaidia kina mama. Ni mwanasheria wa Mahakama Kuu Tanzania. Niwashukuru vijana kwa kunipokea, lakini wana Moivo, mimi niwashukuru sana, nawafahamu. Kwanza labda mazungumzo yangu yataishia Moivo tu leo, alafu nimalize kila kitu. Moivo niwapende na niwapongeze. Kwanza mna upendo wa ajabu. Kitendo cha kutuletea Severe huyu bingwa huyu ni kitu kikubwa. Nakumbuka mlipomshika mkono 2020 mkashikana, sidhani kama kuna mmoja alikosa kura ya Severe alikosa kura yake. Yaani mna mshikamano wa ajabu. Mungu awatunze. Leo nikiangalia mapokezi, yaani niseme tu niwashukuru. Ni mapokezi mazuri na mlichukua muda mwingi kuandaa kuhakikisha kwamba tunakuja kushiriki kwenye hiki kikao. Nawashukuru sana kina Moivo. Lakini na Moivo mnipende tu bure. Sababu mimi nawapenda. Nawapenda kwa sababu gani? Hapa ni nyumbani. Nilisoma Ilboru Sekondari. Namjua Mama Jonas Charles. Yuko hapa. Nilikuwa natembea kwa miguu huku, natembea na kuja kula mahindi ya kuchoma. Kuna barabara hazipitiki huku ndani. Ni nyingi tu hizo barabara. Kama alivyosema Selina, tutaenda kufanyia kazi. Kwa nini nasema hivyo? Hii halmashauri yetu ya Arusha DC ina mitambo mikubwa. Hiyo mitambo iko pale na imenunuliwa na halmashauri yenu kwa kodi zenu. Ile mitambo tutaenda kuhakikisha kwamba zinakuja kufanya kazi ya kutengeneza hizo barabara. Huo uwezo tunao. Tutasimamia na diwani wetu Selina, na tutapitisha tukipeleka kwa mwenyekiti wetu wa wilaya ambao ndio anasimamia ilani. Nina uhakika barabara zetu zitatengenezwa na zitapitika kwa nyakati zote. Hiyo ndio Moivo naijua mimi. Kuna soko la sanaa la kina mama. Nasikia mnatafuta eneo la kuhamishia. Ile tangu nasoma Ilboru hiyo soko iko tu hapa imekaa. Sasa tafuteni eneo alafu tutawasaidia, tutakwenda kuweka vikae vizuri. Hilo soko hilo. Kituo cha polisi. Kuna kituo cha polisi eneo mnalo, mtaendeleza. Nilikuwa nasikia mlitaka tu wawepo polisi wawili wa kuanza kufanya kazi. Imesoaswa. Sasa nawaambia hivi, tutaenda kuhakikisha kwamba polisi wanafanya nini? Wanakuwepo. Na kituo kitajengwa kuhakikisha kwamba watu wa Moivo wana usalama wa maisha yao na haki kulindwa. Nadhani nimemaliza, elimu iko vizuri, nimesikia. Kituo cha afya nimefurahi sana kusikia kwamba iko kizuri, lakini niwaambie hivi, mimi ni daktari. Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa trilioni 6.7 kuimarisha miundombinu ya afya katika nchi hii. Ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa, kuhakikisha kwamba vifaa tiba vimenunuliwa, kutoa bilioni 20 kila mwezi kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Sasa kwa hivyo tutaenda kuimarisha pale pale ilivyo, kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana wakati wote. Watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa bure. Kina mama wazazi wanatibiwa bure. Kuna huyu mzee wangu alikuwa anasema anataka mikopo na kufa. Nitahakikisha kwamba wazee wanapata bima ya afya na wanapata dawa, alafu wanapewa kipaumbele wanapoenda hospitalini. Wametetea nchi kwa muda mrefu, wamekuwa waaminifu, ni wazazi wetu.
Lazima tuwatunze. Mzee wangu uhitaji mkopo, kwa sababu kwanza utalipaje mkopo? Kinachohitajika ni kuhakikisha kwamba maisha yako yanakaa vizuri, yale mahitaji muhimu, afya yako tuitunze vizuri, kuhakikisha mzee wangu watoto wako wanapata ajira, wakutunze. Mfano mikopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mikopo isiyo na riba ya 10%. Halmashauri ya Arusha DC mwaka jana ilitenga bilioni 2.4, zimerudi kwa sababu watu wameshindwa kutambuliwa. Enga isiku pale ni dog, yule ni mwanasheria na wengine wataandika miradi vizuri, watawaelimisha watu namna ya kupata mikopo ili hawa vijana wanaoniimbia nao wapate mikopo, wakina mama wapate mkopo. Moivo isimame juu na kusema kwamba tuna watetezi wetu kwa sababu tupo hapa kwa ajili yenu. Lakini niwaambie kitu kingine kizuri. Juzi mlisikia Dr. Samia Suluhu Hassan katika kile kikao tulichokuwa nacho kule USA, alisema kuna mradi mkubwa serikali itaenda kuanzisha wa kutoa misaada, mikopo kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Huo mradi utaenda kuanza. Nitahakikisha kwamba tukishirikiana na Selina na serikali yetu, mimi nitahakikisha kwamba wana Moivo mtakuwa wa kwanza kupata ile mikopo, wale wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati. Tunachotaka kupata ni takwimu na kuwatambua wale watu wafanya biashara. Ndugu zangu, baada ya kufikia hapo nisiendelee kuongea, naomba niseme hivi, mimi naomba moja kwenu. Moja tu mnisaidie. Tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu tunaenda kupiga kura. Kura ni muhimu sana, ni haki yako. Kura ndio inaenda kuelezea umuhimu wa maisha yako, watoto wako na wajukuu kwa miaka 5 ijayo. Tunatakiwa tujitokeze kwa wingi tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha. Kwa sababu gani? Amefanya kazi vizuri, ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo. Mlielezea wenyewe na viongozi wengine. Upande wa elimu, ametoa elimu bila ada kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha 6. Hospitali mliona zimejengwa nyingi, shule zimejengwa mpya, vyumba vya madarasa vimeongezwa. Lakini kumbukeni ndugu zangu, swala la watalii, kabla hajaingia madarakani watalii waliokuwa wanaingia nchi hii ni 600,000. Sasa hivi tunavyoongea watalii milioni 5 wanaingia Tanzania. Kwani mpige makofi jamani kwa Mama Samia. Manake milioni 5 ni fedha tu hizo. Ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo nadhani ana haki ya kupewa kura nyingi. Mwaka 2015 tulipata shida sana Arumeru Magharibi kwa sababu rais hajapata kura za kutosha. Kipindi hiki tusifanye tena kosa. Tujitokeze wote tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha. Naombeni tukatafute kura nyumba kwa nyumba. Watu wanasema ameshapita. Kura ni wananchi, sio sisi, wananchi wote. Na mama kama mama huwa anaangalia watoto wake. Mama Samia haangalii wewe ni mpinzani, haangalii wewe ni CCM, haangalii wewe ni mwananchi wa kawaida, anaangalia wewe ni mtu unahitaji huduma. Mama yote siku yoyote anachotaka mama yoyote ukitaka kumwezesha ni kuhakikisha kwamba mtoto wake anakula chakula, mtoto wake anavaa vizuri na anaenda shule nzuri. Huyo ndio Mama Samia. Tukawahamasishe watu watoke kumpigia kura. Twendeni nyumba kwa nyumba. Hata wale wapinzani wetu tuwashauri kwa unyenyekevu, jamani, huyu mama anafaa. Kwa sababu gani? Nikienda kuomba mambo ya barabara, afya, maji, mikopo, anaangalia takwimu. Moivo nimepata kura ngapi? Akikuta amepata kura nyingi, asilimia zaidi ya 99, anaambia Dr. Supu, unajua ndio ananyenyekea. Nikienda kuomba naenda kunyenyekea vizuri sana. Anasema ya hakuna shida. Kwa hiyo kura ni muhimu sana, watu kujitokeza kwenda kumpigia kura. Ningetamani siku ile hao waandishi wa habari wakikuja, wakienda vituo vya kupiga kura, wakitaka kupiga kura wanashindwa kwa sababu hawaoni watu, wana msururu mrefu wa watu. Ndugu zangu ni wana Moivo, wangapi watampa Dr. Samia Suluhu Hassan kura? Wangapi wataenda nyumba kwa nyumba kuwahamasisha watu kutoka kupiga kura? Haya, nawashukuru sana. Kwa upande wa Selina, Selina naona mnampenda sana, lakini anawapenda kuliko chochote. Ni mama ambaye akapiga kura tarehe 29 Oktoba.
Nini kinalia?
Rais Dr. Lukumay.
Nini kinalia?
Asanteni sana.
CCM oye! Wangapi tutampa Dr. Lukumay? Wangapi tutampa Selina? Selina nakuomba hapa mbele. Wangapi tutampa Mama Samia? CCM oye! Moivo oye! Tunaomba mafiga matatu, Mheshimiwa Selina, Mheshimiwa mbunge Dr. Yohanes pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan. Wangapi tunampa? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa kumalizia, karatasi ya kura kwa diwani itakuwa kama hivi. Kuna sehemu ya ndio na hapana. Unaenda kwenye boksi la ndio, katikati unatiki. Kwenye karatasi ya mbunge itakuwa jina kama hivi, lakini boksi ni moja. Unaweka tiki ndani ya box. Na Daktari Samia naye box litakuwa ni moja, ikiwepo picha yake na Nchimbi. Unaweka tiki ndani ya box. Hakikisha tiki yako haitoki nje ya box. Ndugu zangu wana Moivo, niwaombe sana. Tunaenda kuweka heshima kwa mara ya kwanza rais mwanamke Tanzania tunaenda kumchagua, tunaandika historia kwenye nchi hii pamoja ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimalizie kwa kusema tutoke, tuwatoe watu watoke kupiga kura. CCM oye! Wakati tunaagana, nyosha mkono namna hii. Vijana, mpo? Mpo? Nichane nisichane? Nichane nisichane? Sema oya Moivo oya. Oya Moivo oya. 1 2 1 2, microphone kamata. Tuko Moivo, tumekuja kuomba kura kwa Samia Yohanes Lukumay pamoja na Selina. Moivo mko vizuri, Moivo nawapenda, Moivo mmetisha. CCM oye! Tuendelee ama tusiendelee? Baada ya kusema hayo, tumuombee Mheshimiwa Rais. Nyanyua mkono wakati tunaenda kufunga. Pambio kama kawaida. Mbele anaendelea, anazidi kutembea, maombi uyasikie Bwana. Mpa Mama Samia, e Bwana umuinue kwa imani, asimame apande milima yote, e Bwana umpandishe. CCM oye! Arusha oye! Arumeru oye! Mama Samia